Pia nimpongeze katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Tulivumbua wazo, na wazo hili nilianza mie tokea niko Pemba wakati nilipokuwa afisa mdhamini. Nilikuwa naona wale wasanii wanachukuliwa katika activity tofauti tofauti, lakini malipo yao yalikuwa ni madogo, au watu wengine walikuwa wanafika kama kuwakopa. Katika kama kipindi cha wiki mbili tatu, akaja katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, akaja na wazo, nikamwambia hilo wazo nilikuwa nalo mie tokea Pemba na feel utakuwa una cop style ambayo mimi nilikuwa nakwenda nayo. Nikamwandikia barua mimi nikapeleka kwa makatibu wakuu wote kwamba anayehitaji sanaa kama ana activity yake bora alete barua wizarani. Na tulikuwa tuna malengo mawili, kwanza kumbana katika kuwalipa wasanii, kwa sababu wengine wanawalipa pengine kikundi cha watu 20 lakini wanapewa 100,000, wanaenda kugawana vipi? Lakini la pili tunaangalia zile activity. Kwa mfano labda pale wewe una msanii wako, labda kwa sababu ni kikundi cha jirani zako tu, lakini hakina hadhi ya kwenda kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Sasa inaonekana ile pale sanaa gani? Ushafahamu? Kwa tuangalie na ile level ya sanaa ipi ambayo itaenda kuperform pengine kwa Mheshimiwa Rais, au pengine mie nimealikwa ugeni rasmi, kwa hiyo na mie pia itajulikana ile sanaa ya hadhi yangu, umeona eh? Kwa vitu kama hivyo. Nashukuru mwitiko wa makatibu wakuu umekuwa mkubwa zaidi na wameliona hili.